Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameibua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa akifanya interview na kipindi cha Hili Game katika radio ya Clouds FM baada ya kuzungumza na kufunguka mambo mbalimbali ambayo yanaihusu Simba, lakini pia yanamhusu yeye kama Barbara Gonzalez, lakini akiwa ni CEO wa klabu ya soka ya Simba. Moja ya jambo ambalo amelizungumza ni baada ya kuulizwa kama kufananishwa kwake na Senzo ambaye ni mtangulizi katika nafasi ambayo Barbara Gonzalez anaihudumu, kwamba kama kuna msumbua katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo watu wanaweza kumfananisha yeye na Senzo Mbatha Mazingisa. Barbara aliweza kulijibu swala hilo na majibu ya Barbara ndiyo ambayo yameweza kuleta mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii. Tumsikize mwenyewe hapa Barbara akiweza kulizungumzia hilo swala, alafu na wewe utakuja unipe mawazo yako kwa hichi ambacho Barbara ameweza kukisema. Huyu hapa ni Gonzalez Barbara akizungumzia swala la kufananishwa na Senzo Mbatha Mazingisa.
Barbara, nimaliza na maswali ya mwisho ya haraka ambayo ni mafupi.
Okay.
La kwanza kabisa, kuna mjadala unaendelea kati yako na CEO wa zamani wa Simba. Mjadala ule wewe unapouona unauchukuliaje na unaamini kuna chochote ambacho kinakusumbua unapofananishwa na Senzo? La pili, mmepewa nafasi na CAF ya kusajili wachezaji 20 kwa sababu ya corona. Mpango wa Simba ni kuongeza wachezaji wangapi watakaowasaidia kufikia malengo ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa?
Kwenye upande wa usajili tumeongeza wachezaji wanne na wote unaojua wameshatambulishwa rasmi, na window ndio ina close, sio kesho, yeye ni kesho kutwa. So tumeshamaliza usajili wa CAF, tunasubiri baadhi ya vitu ikamilike, then tutatangaza full kikosi. Alafu swali la pili kuhusu yule bwana wa upande wa pili, nisingependa kuijibu because haina tija na mimi sisumbuliwi na propaganda za watu at all. Mimi nimesimama imara, I'm confident kwenye uwezo wangu, na kama mtu anatafuta sehemu pa kujibrand, kutengeneza hype mwenyewe, I don't know, it looks a little bit cheap ukiniuliza, but sisumbuliwi hata kidogo. Mimi najua redio wangu.
Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya CEO, Madam CEO Barbara Gonzalez akizungumzia swala la yeye kufananishwa na Senzo Mbatha Mazingisa. Pengine wewe utajiuliza mjadala huu umeanzia wapi ama nani ambaye ameliibua swala hili, lakini ukipita kwenye page mbalimbali za wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, kuna mchambuzi anaitwa Privadinho, yeye aliwahi kutweet katika ukurasa wake wa Twitter na akaicapture ile screenshot na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba Barbara anapambania kufika sehemu ambayo Senzo tayari amekwisha kupita, akimaanisha kwamba sehemu ambayo Senzo tayari amekwisha kupita, yani ameshafanikiwa, Barbara yeye ndo anapigania sasa hivi kuweza kufikia nafasi hiyo ambayo Senzo yeye tayari alikwisha kupita. Kama ni mtu anasafiri pengine anatokea mkoa fulani mpaka mkoa mwingine ama nchi moja kwenda nchi nyingine, basi nchi ambayo Senzo amekwisha kupita, Barbara yeye bado hajafika na yupo kwenye nafasi ya kuitafuta ile nchi ambayo Senzo tayari amekwisha kupita. Kwa hiyo unaweza kuona mjadala huu uliibua maswali mengi kwa sababu alichokimaanisha huyo Privadinho ni kwamba pengine Barbara anajaribu kutafuta experience kwenye soka, Barbara anajaribu kujifunza mpira wa miguu ukoje, lakini pia anajaribu kutafuta uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya kutumikia mpira wa miguu, lakini hiyo ni tofauti kwa Senzo. Senzo yeye tayari ana experience katika kazi ambazo ameweza kuzifanya Afrika Kusini. Alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa ile kamati iliyoandaa World Cup katika nchi ya Afrika Kusini mwaka 2010, lakini pia ametumika katika vilabu vikubwa barani Afrika, ametumikia Mamelodi Sundowns, ametumikia baadhi ya vilabu vingine, lakini pia CAF alishawahi kupata nafasi ya kuwa mmoja kati ya wajumbe kwenye kamati mbalimbali za shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Hiyo ni experience unaizungumzia kwa upande wa Senzo Mbatha Mazingisa, lakini pia kwa upande wa Barbara, yeye ukitizama Barbara anaonekana kuja kuwa kama ni newcomer Kwenye swala la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, kwa sababu yeye experience yake iko upande mwingine wa kibiashara na mambo mengine ambayo aliwahi kuyafanya katika kampuni ya Mohammed Enterprises Limited. Lakini ukitizama role model wa Barbara Gonzalez ambaye amemtaja siku ya leo ni Marina, mwanamama huyu ambaye naye pia ana story ambayo inafanana na Barbara Gonzalez, yeye akiwa katika klabu ya soka ya Chelsea ya pale nchini Uingereza. Kwa hiyo unaweza kuangalia watu wengine ambao wanamfananisha Barbara na Senzo, ni inawezekana ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wakati ambapo Senzo yupo katika kikosi cha Simba sio nyakati ambazo Barbara yupo katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi sidhani kama watu hawa wawili wanatakiwa kupambanishwa, kila mmoja afanye kazi kutokana na uweledi wake unavyomuonesha. Barbara tunajua ni newcomer, Senzo ana experience kubwa, japo wakati ambapo yuko Simba aliprove katika eneo la utendaji kazi na vitu vingine kama hivyo, na inasemekana aliondoka kutokana na mambo ambayo hayakuwa sawa. Wengine mwenyekiti wa bodi alisema ameondoka kwa sababu targets ambazo walimpatia hakuweza kuzitimiza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo so far kitu ambacho kinafanya judgment iweze kukamilika sio uwezo na experience ambayo mtu yuko nayo. Kitu ambacho kinafanya judgment ikamilike ni achievement ambazo mtu yule anayetajwa kuwa bora ameweza kuzikamilisha. Simba inaelekea kwenye mfumo wa mabadiliko, Yanga inaelekea kwenye mfumo wa mabadiliko. Huku upande wa Yanga anayeongoza mabadiliko hayo na mshauri mkuu ni Senzo Mbatha Mazingisa, huku kwa upande wa Simba Barbara naye ana majukumu yake katika kuhakikisha mchakato wa mabadiliko katika klabu ya soka ya Simba unafanikiwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kwanza vya kuweza kujaji performance za watu hawa wawili, kama itakuwa ni muda sasa wa kuweza kuwalinganisha watu hawa wawili. Lakini pia tuje kuangalia mapato na matumizi katika vilabu vyote hivi viwili. Ukitizama kwa mfumo huo, Senzo yeye hatakuwa na husika kwenye mapato na matumizi ya Yanga sana sana, yeye ni mshauri mkuu tu kwenye mchakato wa mabadiliko. Pengine labda Yanga wakishabadilisha mfumo na wakawa na nafasi kama ya CEO alafu wakamteua Senzo, hapo ndipo wanaweza kulinganishwa sasa Senzo na Barbara. Lakini kwa sasa Senzo ni mshauri na Barbara ni CEO, kwa hiyo ni nafasi mbili ambazo haziwezi kulinganishwa katika kipindi hichi, japo wengi wanakompare ile nafasi ya Senzo ambayo alikuwa nayo katika kikosi cha Simba msimu uliopita na mafanikio ambayo aliweza kuyapata, lakini Barbara ndo huyu naye amekuja apewe nafasi yake ili waweze kila mmoja aweze kuachieve malengo yake. Lakini so far maneno ndo hayo ambayo aliweza kuyasema na mitazamo ya watu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo Barbara amekuwa akilinganishwa kutokana na mafanikio ya muda mfupi ambao ameweza kuyapata. Wengine wanasema kipindi cha Senzo Simba haikufika hatua ya makundi, walitolewa mapema na UD Songo. Simba ili struggle kwenye vitu kadhaa kadhaa ambavyo sasa hivi Barbara anaonekana kujaribu kuviweka sawa katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nipe comment yako, unazungumziaje kauli aliyoitoa Barbara Gonzalez mara baada ya kuulizwa kama anafananishwa na Senzo Mazingisa?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.